Wewe, episode ni ile moto hatari tena sana.
Woza.
Halo.
Wewe, halo halo.
Eh.
Halo, unadai kumwaga Jace.
Tapos accident.
Wewe, sasa ndo tumeingia kwenye episode ingine tumekawia kurecord baba. Na siku hizi mambo ni mingi mpaka unasahau kuingia studio, Mansa Studios. Ukitaka kurecord na sisi, lazima ujipate hapa Mansa Studios manze. Au sio?
Au usiwaambie penye tu.
Hatuambii location, tunawaambia brand. Tunawaambia brand ndio associate nayo mapema. Mansa Studios. Lakini location, si tuna record from anywhere. Sasa unajua nani aje? Tuko Luxembourg. Sasa kama hujui Luxembourg ni wapi, ni shida yako. Kama hujui ni wapi, ni shida yako.
Mnania location ni secret.
Secret.
Salam, salam.
Discreet location manze. Anyway manze, nyinyi mmekuwa mkifuatilia World Cup.
World Cup.
Team ni moja.
Wewe ulisema ni mtu wa Spain. Yamal. Na ni jana mmebahatika. Eh?
Mimi ni wa goat. Tangu lini nikakuwa ya kwanza? Mimi ni wa goat.
Goat mgani? Roro.
Kwani kuna mwingine?
Alo, alo, alo. Basi kweli.
Siwezi mboka.
Hadi?
Siwezi beba hii.
Watu tunajua ni wa Kylian.
Unajua na ai nani wembe?
Kylian.
Ai.
Sasa huwezi sema Mbappe ni mbaya juu nani hata nani.
Na?
Juu Dembele.
Ha.
Hata
Atambeba.
Anambebaje?
Hata sikubeba.
Unabebaje msumeno?
Hata akashinda Dembele ndiye atakuwa. Spotlight itakuwa kwake.
Haina shida. No, no problem.
Iko tu sawa.
Dembele is shining his last year. Kwani how old is Mbappe?
Na
So wako the same age, around the same age.
Wako the same age.
Hakuna.
So angalia.
Dembele ako 27, 28. Si ndio?
Haina ako around this, kwani Mbappe ako 26.
Mbappe amezeeka hivyo.
Ah.
Chini.
Si Mbappe ako 27 hata si 26.
No.
Na
Hii ndio yao ya wachukue hii, wakikosa hii, hiyo next ndio yao ya mwisho hii squad ya Mbappe.
Bado watu wako.
Lakini mkae mkijua
Bado tuko na Mbugi.
Si anaichukua pale manze US.
Juu kwanza kesho kuna game.
Akuwe nayo.
Huh?
Kwa US.
Lakini si tunakufa na timu.
Kesho kwanza unajua ni aje?
Unaweza rest days anapewa. Eh?
Wewe si ngoja uone kesho anapewa pena.
Kesho ni 4 goals.
Kutoka kesho ni mapena.
Haina shida, si mnajua basi anabebwa.
Kwani Messi hakubebwa?
Anabebwa na nani?
Si Messi alibebwa Qatar.
Achana na Messi. Messi ni mbaya. Mnafahamu mnakubali.
Messi, yes, pia Roro ni mbaya.
Roro pia ni mbaya. Lakini sasa hamwezi wa kila mtu ni mbaya kivyake.
Ah, hiyo mbogi, acha nikwambie. Ni juu hawaja unasikia kitambo. Competition ilikuwa inatoka from different, unapata players ni wengi wanoma. So kuna Ronaldinho, Ronaldo, Maldini, kuna Henry, kuna Zidane, kuna like back in the day kuna a lot of players unapata wenye wanabishania hiyo Ballon d'Or, but sio wamebishania hii Ballon wawili. So for them not to win the hiyo World Cup, script lazima iwa favor. Unaona Roro amekuicheza mpaka 40 ndio ainue. Ama mnasema ainue?
Sasa una
Mimi hata kwanza ni aje nataka uwekelee saa hii mapema. Mimi nakupatia prediction. Portugal na Mexico ndio final yake.
Na Mexico.
Na Morocco ataenda wapi?
Morocco. Morocco labda afike quarters.
Tunasema Mexico na wanafika finali.
Ai, si ndio host nation moja lazima itakuwa surprise.
Hakuna.
Ai.
Kwani France tutakuwa tunafanya nini?
France wanatoka mapema.
Si ngoja uone Olise akipanga mboka huko.
Olise gani?
Sasa hizo far wameshinda game ngapi?
Zote.
Mbili.
Zote.
Hawajacheza ingine.
Si zote wamecheza wameshinda.
Wamecheza moja.
Si ndio? Nawaambia si zote wameshinda.
Haina maneno. Lakini wewe ujue after group stage hapo mbele sioni France wakifanya kweli.
France wamecheza game moja peke yake.
Yeah.
Na wamecheza na Senegal.
Sioni wakichukua juu.
Argentina ni leo.
Si France pia ni leo.
Hivyo.
Si jana na Senegal ndio wamecheza na Norway.
France ni saa 6.
Big team na Iraq. Chinja ua.
Haina shida.
Kylian Mbappe.
Sikatai.
Tunafika in the two.
France wataenda wataanza kwa semifinals huko. But kikosi yenye inainua hii kitu ni Bernardo Silva pale atakuwa anapiga kimunju kikisi. Dalot, unasema Dalot ati si defender. Ati watu United. Next season tuko kusema tuko na 2 World Cup champions. Sawa? Kuna Martinez pale na Dalot. Alafu unajua Best of all sasa.
Bruno.
Bruno Fernandes akuidhaa kuchukua kitu. Eh? Sawa. Usijali.
Mi sina shida. The ball will tell, lakini time will tell.
Portugal na Mexico ndio finali. Mimi nishawapeleka na raha.
No. Hiyo ni riba hizo.
Wallahi, si nikwambia Arsenal haiwezi chukua champe. Si unaona? Si ndio nini yape? Labda kaligi. Kaligi nayo kilikuwa sawa. Lakini champe jo, champe ni watu wamechukua. Ndio wajaribu kuchukua, si sai. Miaka ingine inakaa.
Lakini bado mapema, mwezi sema ati nini.
Nini?
Bado kuna makanti.
Ah, hatukatai itadonjo. Itabamba. Lakini kuna watu hao mimi nishakwambia France, sijui US, hao watu wachukui kitu.
Kama mjacheki, hii ndio World Cup imekuwa unpredictable.
Haina shida. Mimi nawaambia hii kitu ishapangwa.
Huwezi predict hii World Cup. Haina shida, wacha wapange.
Haya.
Lakini timu ni mjamos.
Si.
Faransa.
Haya.
Hata unaona kwanza tumepiga handshake na Ufaransa.
Sawa peleka. Handshake na nani? Oh, Ruto. Sana Ruto manzi. Ruto unajua na ndoko. Naitwa William.
Piga handshake.
Hiyo ni G7 ama?
G7 bana, ile riba ya G7.
G7 Summit, piga hapo big handshake.
Na si ndio juzi bado alikuwa huku ama?
Macron. Alikuwa amekaa mkutembea hivi kuona hivi East Africa rada. Unajua wanakujaga wanatembezwa Nairobi wanadhani Kenyatta inakaa hivi. Nairobi si Kenya. Nairobi ni town moja. Watembezwa.
Nataka kusema yeye ajui hivyo.
Ah, juu. Jaga wanaona.
Unakuja sana panga shatuma mamorio.
Unajua
Ah, sasa
si ati hawajui, kuna of course kuna hiyo the other parts of the country ziko, but the most developed part of this country ni Nairobi. Hii Nairobi, hii maendeleo mingi iko Nairobi. Unajua kwa nini? Serikali yote iko Nairobi. National government from the executive wameweka ofisi wapi? Town. Haya, parliament iko town. Judiciary iko town. So kama the core arm of running a country iko centralized area moja, na hiyo area already bado ndio business district hub, hiyo area bado ndio ile mambo mingi na yani ni kama New York ikuweka ni kama New York kukua government town ya hainge work.
tuseme hiyo area ni Nairobi.
Kama vile kuna Washington, Kenya pia imefika mahali saa hii hizo ofisi zinafaa zitolewe huko zipelekwe area yenye ni distinct, ndio tuweze kukuwa accountable for hii shit. Hasa wanapanga shughuli hata ikiendelea huko hata ujui, mara pesa ya kaunti imebebwa yote.
Unaona ting ting ting.
Like inazungukia tu hapa.
Yaani treasury ni town tu ting ting.
Inazungukia tu hapa. So unapata hiyo wizi haiwezi isha kama iko tu hapa town. Ni watolewe hapa wapelekwe Isiolo. Si kuna airport kubwa?
Big airport.
Wakange huko wajengwe hizo ma affordable housing. Ikuwage ni kama mnaishi hiyo area, especially for cabinet secretaries au wase nini si elected. Achiki elected member. Kwanza kitu ya kwanza manze, ni sawa uko na keja huko, but keja yako inakuwaga huko, si mmepewa pia affordable housing huko kweli? Mara mingi inakuwaga constituency ya ukirun NCDF na ukirun projects za serikali huko. So parliament ukihitajika, si una fly towards nini Isiolo.
What if one time?
Teketeke unaona happen huko. Juu bado uko na accommodation yako. So kama uko busy ki parliament, so kuna kuwaga ni sawa wanatumia hiyo do, but unaona reason ya kutumia hiyo do. Not wizi tu. Unaona juu kungekuwa na railway system yenye ina check in from all major towns ya hii nchi. Tuko na uwezo ya kutoa government hapa Nairobi tuipeleke area yenye hata ni very hostile. Juu serikali si starehe. Unaona?
Mboka.
Ni mboka.
Jenga nchi ndugu yangu.
But sasa yeah, tuko hapo mahali tuko manze. Sisi ni opinions tu tunaweza toa. Unaona?
Kudemonstrate.
Juu sasa mtu anatoka hapa daily anapiga lap anasema yeye tena si mtalii. Hatukatai wewe si mtalii. Lakini ile pesa inatumika kupiga lap kupiga nini, na kuna wasi wanafaa walipwe hii do ingekuwa imetosha kuwalipa na wangekuwa mboka. Wamemaliza kufanya hizo ma protest zao. Siku hizi hadi watu wamechoka kuprotest. Uliona jana KTN walitoa documentary inaitwa sijui something uongoza, yani vile president anakuwa akidanganya wase. In 6 months.
All the projects.
In 6 months. In 6 months. In 6 months.
6 months tutafanya 6 months this and that. Sahi promises unangi hadi ushaika hivi uko na mdenge umempromise John unataka kubuyia ile kiatu fulani. Miezi 2 zimepita. Ashakuuliza rada. Ile kiatu rada. Eh? Hujai nibuyia ile kiatu.
Unamwonyeshaje?
Muonesha tena ni aje, unajua ni aje, si unajua tumekuwa tukilipa mabills nini nini. Wewe fanya hivi, I got you. Eh?
Hold.
Hold tu.
Just hold on.
Unasema ba, kwanza unajua ni inakuwaga ni aje? Unasema birthday yako ni lini by the way?
Hadi unashikanisha gift sasa.
Eh, hadi mwambia sasa, ulisema August. Unaona hata iko mbali. Fanya hivi, miezi 2 utakuwa nayo. Prr, polite tu. Si August ndio inafika, World Cup imeisha August ni nafika karibu inakuwa ni aje? Birthday yake ni mwezi hapo 3rd to 5th. Unapata labda ni ki 4th hivi. Eh, umeshalipa marent, umekunywa makeg zako huko. Elfu zimebaki 1500. Ile kiatu yenyewe ni ya 45.
Unaona.
Back to factory reset.
Sasa tena unakwambia ni aje? Tulisema birthday yako ndakupeleka out, eh? Hii kitu nakupeleka kama Christmas. Nataka kukuona nayo Chris.
Just kuma 6 months down.
6 months yako ishaiva. Sasa ataboeka tu na wewe na in the end of the day.
Ai, lakini kwa Nairobi by the time una
Hawezi hata kama
by the second month.
Hakuna sasa kuna Kiswahili. Hakuna Kiswahili.
ashakupiga boot, hakuna.
Kuna nini?
Saya wasichana wa social media.
Achana na socials. Huko na ule mse alipost ati ameteka kimdenge hapo manze kia IG manze. Kuna following kirembo. Kimekaa mkejani nini nini ni kirembo si ati nini. Si wamelala, si washafanya mambo yao. Chali anaamka anapata ngodha ni chafu. Sawa, niko na kunguni man. Si amsupa.
Hebu next one, acha.
Si mimi nakwambia.
Na hizo ni riba gani?
Sasa sio ndo umeanza kuteteana mdenge ati.
Uko na kunguni.
Akona buddies.
Hakuna soldiers.
Hao ni mahomies.
Wanajeshi. Big big.
Homies wake. Na unajua wao wamewachili. Unaona wametravel hadi na wewe kwa the new catch.
Acheni hizo.
Sasa ndio nakwambia mimi kuna watu wanasukuma injili unasikia bebe msupa. Unafu unajua utapata huyu youth msupa ni sawa anataka kuishi hiyo maisha high end. Haya, ndio link. Dem alikuwa anaishi single. So alikuwa na kushare choo. Youth anaishi bed sitter. Na amemanage hapo miezi, hata si miezi, hiyo ni mwaka ya 4. Landlord anaelewana hadi anaweza kalisha rent kidogo. Unaona? Youth amekaa. Ameshajipanga kuta youth ako na kila kitu kwa mtandao kana nywele, eh?
Mashini.
Kama shina hapo ni mbwex kwanza.
Kidogo ni red room.
Alafu unajua yeye kidogo kidogo ni red room, alafu unapata ni aje kijana amemount hapo ka 40 inch hapo manze ni kuzubatu. Sasa msupa akiachagua za sukuma, yana titu. Unaona? Lakini ile kiatu atatii. Leo naambia atangoja. Juu pia youth before you dem akuja kwa maisha yake alikuwa ameshaji.
Alikuwa akona program.
Alikuwa na alikuwa anauliza ni aje?
Alikuwa na program yake.
Nafanya aje na nijibuyie ile timba.
Tu.
Nasikia mrembo anasema ni aje.
Ati anaingia kwa life.
Na kwani mbona hutaki tukae na wewe? Kwani uko na mademu wengine? Alafu jo nakumbuka manze nikasema mzee azee kilichuma mzee. Unajua pia unaangalianga kama youth unaangalia ule mwenye atakuwa ni wa hapo mbele pia akae tu ni wa hapo mbele. Asikae ni kama ni wa kitambo.
Usitafute wasai.
Unaona hapa wa hapa mbele ndio afike pale mbele. Hapo wa hapa awali ndio afike pale mbele. Lazima akuwe ni chuma mzee. Na chuma mzee zinapatikana wapi? Mijikenda, Taita na Wakamba. Unaona? Sasa umeangukia ka Wakanesa, si ndio? Kazuri. Kanaitwa wanaitangwa nani?
Mwele.
Mwende. Aya, Mwende manze ni light skin. Nini nini amekapitia hapa nje. Warasta wamepita pita na yeye lakini sasa yote amekuja ameelewana ni aje utafanya na program yangu. Nakwambia hizo 6 months atazingoja. Juu hautakosa kufanya mambo yako ndio impress huyu mtoto kwa wenyewe. Utava kungoja ni yeye pia atafute mboka. Nasikia sasa Mwende ni aje. Hata nilienda pale kwa Gladys, si unajua ule Gladys anakuanga kando ya ule mama wetu wa sukuma, Anakuga na uliniambia unataka mboka, Bwanake anakuwa hiyo kinyozi hiyo.
Challenge.
Hapo hapo Babs. Hapo Babs fanya hivi. Enda unataka kesho unaanza kumassage. Unaona? So juu sasa hamtakaa kejani akingoja ati umtoe kwa nguvu.
Juu hadi kitu ya kwanza, hata kama ni hao mademo Nairobi, hakuna vile utatoa dem kwa ngori na mkai naye. Kwa hiyo perspective already inakuwaga isha kutoka. Mimi nikutumie pesa ununue kiatu ama ununue wig, we tutakosana vibaya sana. So already mademu wanajua kama hatuwezi maintain na wewe, hawezi kuitisha nini. Ndio maana wengi wana prefer. Siku hizi wanakwambia, mpara mwingine anakwambiaje, hakuna kumaya bure. Unaona?
Direct.
Siku hizi hadi wafichi washajua hii kitu bwana inatakikana sana.
Go on demand.
So unasikia ni aje? We changamuka. Ufike bei hizo drinks na bado akienda mtaani asiende ni kama amelimwa bila kurudishwa mtaani vile inakuwa. Sasa imekuwa tu ni budget.
Uko na expense ya Uber.
Either ukuwe na yeye hapo ama uko na yeye, lazima utaspend. Na kwa na yeye nje ni more expensive than kukuwa na yeye hapo. Juu hapa ni controllable. Hapo utamwambia we
Lakini kuwa naye hapa ni more expensive kuliko.
hapa kukuwa na yeye hapa ni controllable. Kukuwa na yeye nje ni ndio expensive. Juu unajua kwa nini kukaa na yeye haina issue?
Acha sasa mnakaa.
Juu ni basic shit, ukule, probably hiyo usafi tu, like basic shit ni vile tu umeongeza an addition, unaona? So hakuna expense kubwa sana imeongezeka, ni basic need tu imekuwa tu tuna share basic need yenye nilikuwa natumia. But when you're with her, akiwa huko nje, una have ku worry about sijampeleka out siku kadhaa, sijampeleka date tena, hiyo ni pesa ingine ya biashara tena, sijui kuna kitu alikuwa anadai tena, tukiwa na yeye tena bado siwezi kosa kufanya. Unajua hapo hadi mnaweza amua mtoke hapa muende mbuy sukuma na hata kuna pilipop mmembuyia, utakuja kula hizo sukuma na do no.
Mbona sema vijana wao ya.
Ah, si kuoa, si mi siambii mtu aoe. Unaona, juu kuna msee tamu hataki, but kuna mwenye anadai kuchill na msee, so mi naweza muonesha ni easier ama ni manageable, especially kwa msee ako na akili. Unaona, juu si wote juu wengi unasikia mi niko na doso na najiweza, jiweze basi until upate. Juu wengi wanajua ma hiyo gender ama madem, hata sijui kwa nini tunaita hiyo gender au madem ni about optics. So unapata yeye keja yake vile ameiweka, hiyo ndio inambamba. Wewe kama chali unaweza kuwa hauna nothing kejani, uko tu na kitanda yako, laptop, vitu setup tu yako polite, si ndio? Si bora uko na net na zile vitu unahitaji, lakini uko nje uko na senke ine, base ya chipo, yani hakuna mtu anajua hadi hizo vitu zina run, juu hizo ndio investment zako, hizo ndio vitu unachukulia ka investment. Wengi wanachukulia wana hiyo for bana ya big deal, kuwa na fridge, kuwa na
So unasema mademu wako all over lifestyle like.
Yeah, yes, ndio maana inaitagwa lifestyle. Ni ngumu sana usikie dem akikwambia anataka kujenga ama kubuy shamba. Wengi wao watakwambia anataka finished product, naweza buy nyumba. Akaweza pata do 10 mic, ata prefer kubuy hiyo keja kuliko kujenga. Juu unajua we knowledge yako ya vinadi, unajua story ya mjengo si the same na yake. Yeye ata have kujua akijenga. Watu wewe juu unajua kuna vitu fulani utabeba ujinga.
Lakini sasa acha nilete hii perspective. Kuna mseme ajui nothing about money, hata hivi kidogo ajui kitu yote about money. Yeah. Anaweza kaa hivi aseme, "Since I have this money, why should I not buy a car?"
Na ndio nasema for wewe mwenye ndio unajua unaangalia from perspective, tunaangalia from perspective hapa town. Unaona, tusiangalie from perspective ya msee ako huko nje. Juu life ni different. So na tukiangalia hivyo ni ile design ya huyo ajui, na hiyo ni kama vile unasikiaga mtu alishinda jackpot na akaushago. The best thing for umse will be aeze either ajenge kakeja polite ka budget safi, ama abuy keja worth hizo kama hizo za affordable housing na set up business, si ndio? That will be the most ideal probably way of doing it. But kuna mse anajua niko na 10 mic, na kuna dem bado anajua kuna 10 mic, na dem ata prefer kubuy keja ya 6 million, na niko sure wewe na hiyo 6 mic mse akikuja kuangalia kwako hata kwa na ni 6 million wala vitu vya kufanya hivyo, unanielewa?
Bado utakuwa umetumia hiyo 6 million.
Exactly, labda itakuwa hiyo 6 mic itakuwa inclusive of hadi kapaso utembeagi yake na uliekelea biashara zako mbili tatu zinara.
Zina run. So 10 mic haipotelei kwa being fancy. Inaweza kuwa ni fancy, yes, but it's not about aesthetics. Ni about longevity ya hii shughuli yenye na set up. But hatusemi ati sasa hatusemi ati hawana brain. Wako nayo, ni ile tu haiwezi relate na yetu. Hakuna time tutaikuwa the same na madeni.
Mademu wako juu hawa.
Hawataikuwa juu yetu. Hizo clubs wanaenda zenye zinawabamba zinaoniwa na machali. Hao ma DJ wanacheza kwa hizi clubs wengi ni machali. Wasa wanafika bei kwa hizo nini ni machali. Kwa hizi masite hao mademu wanauza, yes. Wako huko wanajipiga nini. But msana view sana ni chali. So bila sisi soko yao haiwezi kuwa. Juu si wote ni malele. Actually the bigger percent ni very straight. Wengi wao ni very straight, wanapenda dick ba. So there's no way dem ata switch just because trend na nini. Wengi ni vile tu inawafavor kukuwa ina position yenye wanaweza hata bila yeye kumpeleka hiyo out anaweza jipeleka. Unaona? Kama hizi nasikia vile hizi mashow zinajaa siku hizi. Ni juu madem wako na nini jobs. Madem akomboka mahali unalipwa kitu kama tuseme hata 28 to 30 Gs, ndio 25 to 30 Gs. Hiyo ni pesa yenye hiyo ingia kwa akaunti yake. Sawa? Wewe kama chali bado mnampeanga Ferrari sijui ingie mboka. Tuseme amstay na yeye. Wewe ni chali yake. Labda unamchukua asubuhi, saa ingine unamchukua gym, si ndio? Sio ni lori umetumia. Haya, office boyfriend amletee lunch. Bado amimpress na mathao na mapancha zinishi. Ule dem unapata labda hata 25 yake haiguzangi.
Nikusema.
Haya, ule bazenga naye amenunua vitu pale kwa nyumba. Wewe unaambiwa tu kwako. Hamjaipiga shughuli kwake. Ndio kunaweza patikana huko na KDF. Ulimwe proper kama kashao.
Mimi nimejipiga testosterone mbili hivi.
So the fact that wana make hiyo amount of money kidogo, but anaweza kuisave kwa mingi. Ndio maana unapata wengi. Wengi unapata kwani gari zimejaa kwa road juu ya nini? Madem ndo wanazibuy sana.
Na CX-5.
Na Mamorio, kwani Mamorio wako wapi?
Mori wana
Mamori wanabuy pia. Kuna machali wana, okay, of course, kuna percentage ya machali wana make dough. But shida ya machali inakuanga ni moja. Unaona male perspective.
Lakini si as much as madem sahi.
Unaona male perspective.
Hiyo ratio iko.
Madem wako juu.
Madem wanakuwaga, ndio maana nakwambia tuwezi kuwa the same. So madem utapata hadi ukiangalia in setup za vile wanajaribu kutoana kwa block. Tupeane hata the most basic, hiyo ya umalaya ka strip chat. Hizo masite za nini nini. Ama madem wameshikania bed sita, wanaishi madem saba ama sijui sita.
Yeah, kazi
Kazi kitu inapigishwa nduru hapo saa 6 mpaka sijui nini.
ni kupanga ngoma.
So hiyo do collectively wana decide vile.
Unajua najaribu kuimagine nini inaendelea. Very crazy.
Zinaitwa studio.
Hadi macameraman wako hapo.
Ah, zinaitwa tu studio. So unafanya ring light na tenje zao. Unajua kuna hizi kugo live. Hizi kugo live si ka kurecord porn. Unajua porn ni edited. Ni live.
Hiyo sasa hiyo ni raw.
Hiyo ni wewe ukuwe creative.
Ako tu hapo.
Kuwe very creative.
Wewe unarusha ganji anakuambia ni aje, unataka nikufanyie nini, unaweza ingia hadi probably private chat yenu. Mfanye mambo yenu, lakini hakuna vile unamguza, ni unamwona tu kwa screen. Ni upuuzi lakini.
Hiyo wana make do manze.
Wamekdo. Wamekdo mbaya sana. So especially dem anajua kuwa an art kwa kamera, kwa kamera.
Shajua kujiuza.
Nakwambia unaingiza. Unaingiaga unapata dem ako na viewership ya kama
1M subscribers.
Subscription hata probably utaona. Hiyo live unapata kuna wasee ka 2,000 wanakucheki.
Kila mtu amerusha kitu.
Not really juu ni free, but unapata wase wanacheza dofiti. Wanacheza. So wanashikana, niko na kushow vile wanashikana wanabuy vitu zenye si necessarily buy.
Lakini mimi naweza sema na feel hata wase wana support hiyo content. As far as I'm concerned, ni the white ninjas.
Bado local property.
Ai, bado huko watu wanaona.
Listen to this thought. Haya. So far I've been doing my investigation. Hapa na pale, hapa na pale, nikapata kumbe mademu wengi. Sasa mademu wengi wana rely on wababas. Na wababas wao ni white men. No one, like they can even fight for that white person. Imefika point ya it's all about the white men. So wakikam, they have a good time na na na, alafu unajua hao hawajakuja na small pockets.
Dollars. Kuna mwenye umecheki mwenye ameoshwa sijui karibu ka 65 mic.
Wamekuja na dollar. Ako stranded huko coast.
Ako stranded huko Ghost bara.
Damn.
Dem aliosha white old man. Around 65 million ama sijui ni how much. But ilikuwa ni pesa mob. Enye huyu msee ako stranded area sasa hata alikuwa anataka kummarry.
Una msanii aliuza keja yake huko kwao, like in the white land, akakam huku kununua keja.
Kwani 64 million ni do? Ni 65 million do ngapi? So 65K.
Ninasema 65 million, yeah, 650,000 US dollars probably.
65.
Kwa nini?
Yeah.
$10,000 ndio 1 million.
6.5. 6.5, yeah.
Hiyo ni 6.5. Hiyo yenye unasema 65,000 ni 6.5 million. So 65 mic ni 650. Sawa. Sawa. But anyway, nilikuwa nasema hatusemi madema wako on. Tunasema wako on, wana make do. Do kuja kuangalia wenye wako employed. Hakukosi tu kitu inamfanya akuwe above msee wako na yeye on the same group of job levels, ndio? Wenye wako corporate wana make do, tuseme wenye ni CEOs. Sasa hiyo wanakafunga mbaya. Sasa kuwa na dem CEO inauza brand kuliko kuwa na chali CEO. Sijui kwa nini kuko hivyo. But ni time tu yao ya kushine. But males hawatai nini na hawatoi kwa the same. Kitu ya kwanza machali ni watu kidogo sana wana make. Hiyo ndo yenye madem probably high end wana make. Kaka tuseme tuipatie tu from katuchwani mpaka kasonane hata tutaifikisha mic per month. Sawa. Ase hawawezi kuonesha ni nini wanafanya. Na kama kunayo yenye anafanya ni genje, kuna vitu zenye we kama mwanaume huwezi fanya. Unaona? Huwezi enda pale Uarabuni.
Unless unauza Madrid.
Huwezi enda pale Uarabuni. Amadre hata unaweza risk. Huwezi enda pale Uarabuni kuklapiwe chicks baba. Unaona, dem anaweza toka hapa aende. Na arudi ameng'aa mbaya sana.
Mabati.
Ile shughuli inakuwa meant for that job, no? Ni ya kutumbukiza. But yako ni personal baba. Yako hata mwenyewe hujaiona. So uelewi kwa nini ule mtu mwingine anafaa kuicheki, unaona?
Unataka kuonyesha mwingine.
Unaona kuonesha nani? Nani?
Unakumbuka woman? Unakumbuka woman mwenye aliexposiwa ex? Nani yake ni aga yake.
Unasikia? Unasikia ribaka hizo. Wewe waje wazee weka hivi. Weka hivi kichwa unasikia wazee. Wabana kugutua na si wewe ndio nani fulani Twitter. Mbona una trend? Kidogo kidogo
Naona aga yako online.
Buti hapo chicks zile hakuna. So wewe kuna vitu huwezi fanya. So you'd rather take your time ubuild shit yako. Juu longevity ya chali haikuangi within his 20s ama prime ya chali haikuangi within his 20s. Inakuwaga hata uko 40s, 50s ndio unaanza kusikia yes. Sasa mambo imeanza kusimama kweli kweli. Alafu
450.
trust you me, like
Kwa hivyo sababu
utaenjoy pesa yako. That is not being old. You know, shida na hiyo ndio the one thing generation yenyu unacheki Gen Z watakuwa stuck in being young thinking it is being forever.
Wasana kusalia na Gen Z.
Like mnasahau 5 years from now hautakuwa mahali ulikuwa, unaona?
Utakuwa mahali.
Kwanza utakuwa unapita hivi kwa roli. Rico aliniambia.
Baadaye juzi sana juzi nilikuwa tu raundi raundi zangu ma delivery hapa na pale. Mi nishapeana delivery, nashuka. Kwenda hivi kwa gate, before ushuke hiyo building, kutoka building lazima ufungue gate fulani inakuanga hapo. So nimefungua gate.
Kai fulani akanicheki hivi ukasikia, "Ai, ona huyu mbaba anapita. Hey, buda.
Bana.
Mbaba, mimi miaka zangu kidogo hivi nishaitwa mbaba. Aya, hey, leo tuna grow."
Msiget fixated in being young. It is not at the most important part of life. Being young is only you've been young. Now you're only young and you're young and old enough to do adult shit. No. So you can now fuck, you can now drink, you can now smoke, you can now make decisions on your own, you can now work. Like you can actually do adult shit, sindio? But you've always been young. You know, you've always been a young fellow until now you hit your 20s, going to your 30s. Now when you actually unajua sasa mtaanza kufeel effect yenu wa mabros wenyu wadogo kama mko nao wakianza kukua hii age yenye mko, unaanza kufeel ni kama nachelewa. So usiget fixated na kuwa young. It's not even ati a major important part of it's important, yes, like it's really important kukuwa young and doing that young shit. Like sahi ndio the most important part of wewe kuweza kufigure out kama utakuwa an asshole ama like unajua like kujua the person you're going to become hapo mbele. Life, utamu wa life ni kuweza kuishi maisha marefu. Unaona, ukiwa umekaa hivi in your 50s, eh? Ni sawa huko probably kwa ukiwa in your 20s unasema, mi siwezi pata kidem mimi ati nikioe nikieke hapo kunizalie.
Jambo ukizifika 30, marriage hivi. Huko ndio watu watakimbilia.
Guy, mimi niweke kinyang'anya sasa ulikuwa unawitaga manyang'anya. Mimi niweke uko na watoto wanne, watatu, wawili. Eh? Sasa umekuwa so.
Sasa hivyo sasa ndio wanani wanafeel. Hivyo ndo millennials sasa wanafeel.
No, millennials are not even that old.
Nasema hivyo sasa venye
Yeah. Alafu millennials si tumejikubali. Mi like tulikuwa tunajua it is coming. Unaona? Ni ile tu tulikuwa tunajua tungependa ikae kuwa young but fuck it. Ishatupata. So ni kuenda kuenda. Alafu kitu ingine na hiyo being young, making the right decisions sahi matters more than fucking up. Unajua juu ukimake right decisions sahi una make better steps forward, progress yako inaonekana, unaona, so inakaa ni uko na better future, but haimaanishi juu una make the right steps sahi utafuck up hapo mbele.
mapema.
I've seen people shine in their 20s, like literally be the best. Their 30s amazing. Msee anaingia 40s anauza hadi nyumba, ana gari, aishi kwa rental. Na huyu ni msee alikuwa amejenga keja yake. So life haina formula, hakuna ati vile utaamua. Ni uamue kubuild success, hiyo yenye una build, no build na wasee wenye watakubali kubuild hii success na wewe. Kitu ya kwanza, being alone is not even in the plan. You can build it, but build it hata kama uko na alone, you have a team that is supporting it. Unaona? Hata the best football teams ama sporting teams ziukuwa ni team effort. Ndio mse mmoja aweze kuwabeba, kila mtu mmoja hapo amejituma design, huyu mse sasa ameona yenyewe sawa. So success haina issue ya kukuwa great, ni hiyo success mtaibuild aje na itakuwa na longevity ya how long. Ni unapata sasa madem wanatry kufanya Kenya tunafaa kuwa tunafanya kushikana. Madem ndio wako kwa chama mingi, SACCOs mingi, madem ndio wameinua SACCOs, madem ndio wako kwa bank institutions mob, madem ndio wanajenga sahii matiplo wengi.
By the way, malandi ni madem.
Unajua kwa nini? Juu wameamua kushikana. Unasikianga hiyo keja ni ya ule Mama Jane, lakini Mama Jane ndio hutokea ndio ikae ni kama scene ni yake, ndio tusishinde tumesumbua. Hiyo unapata hiyo keja iko na, unapata kama flat moja iko na ma one bedroom kaso na wako mama mbao kwa chama, washamaliza kulipa loan. Hiyo pesa ni lazima ingie. Unadhani Mama Jane hucheka na ako na watoto saba na alitokaga street, alikuwa anauzaga mboga. Atatokea hiyo day ya rent, usikii utamwambia kwa nini huna hiyo rent. So pia sisi tuko na hiyo culture ya nizambia machali pia kuna culture ya kuweza kutaka kushikana, si kuhang out tu, eh?
But kujengana. Tukiweza kujengana, tuona matunda yetu. Juu si nayo, si ukiangalia mara mob, si innovate, si invent, si kama tunaweza kusolve issues.
We are literally builders.
So the best thing for us will be to unite rather than compete. Yes, competition is healthy, but isikuwe sasa hiyo ndio ina drive out watu fulani, inakaa watu fulani hawana. Compete, yes, tuchallengeane. Mimi naweza taka kuona nimenunua gari, ikifika ni miezi zingine sijui mwa next year pia wewe umenunua, lakini ndio ufike kununua hiyo gari, pia mi nimekuwa kwa hiyo part ya wewe hiyo journey kuibuy. Isikuwe tu tunakuanga tu hapo tunaona ni mimi nilibuy, yes, na nyinyi mlinisaidia nikabuy. But sasa imekuwa ni time yako sasa, umetuambia ni aje, pia mi nadai kushika kaki, tunakupush hadi ile mali umefika.
Unajua something good with men, there is no jealousy among men.
Hakuna.
Hiyo ndo kitu yenye inafaa tuna build hii nchi kano. Na hey, come on.
But inacome pia na cultures, inacome about na pia discipline, inacome about na how you relate with people. So education system yetu inafaa kuwa very vital to how we plan for the future na how we show the kids what we are supposed to be doing. Hiyo malaya yote unadhani watu yote wataipika hii kenye ina happen sahi being ratchet nini,
Nini by the Gen Alpha.
wata pick up every little thing and that's alafu ujue generations zinakuwaga very fucked up.
Now,
So what happens na Gen Alpha, watajua exposure imeexpose wazazi wetu, so they'll fuck around na haujui, they will play the church card wakifuck up the church. So watakuwaga kwa hizo ibada, lakini wanajifungianga huko vitu wanafanya. Unajua?
Shogake dada ana ndefu. Alo.
Wetu ndio unajua, eh? Juu mwenye mko mmeenda hivyo ibada, probably vitu kama unasikia hizo makesha time ya watoto wenyu, watoto wetu zitarudi like behave, not for probably your purpose, but juu ya zile vitu mlionyesha wanaweza fanya, wanaingia tu place yenye hakuna kuingia na tenje, mwadhani mali mnaingia hivyo mnarudi kufanya vitu nzuri. So tusi endorse.
But hiyo kitu nimesema kuhusu hii kuhusu time ya Gen Z, nacheki venye Gen Z sasa wanaona ma millennials ni kama fala.
Ma.
Sasa cheki nao Gen Alpha watakam.
Watakuwa na shangaa
Watakuwa wanashangaa sisi tunasema.
hiyo ni nini mnasema ati anguka na
Sasa hiyo mnawaambia no, don't do that, do this nini?
Hawezi kusema.
Lakini mimi nimekam kuona. Unaona cheki hivyo venye unajifanya ati yo hamwezi sikia nini. Bado kitu ina cost.
Mbaya.
Bado kitu ina cost.
Mbaya.
Juu na kama unapata hivyo venye ulikuwa unafikiria.
Mbaya. Haya, angalia prior generations, the culture of the setup of female and male has always been right.
Si.
Like men lead, women follow. Si ndio? Saa hii kuna mse sijui ni hata ni mse tunakuwaga tu na yeye alikuwa anasema saa hii madem wanakunywa kama baba zetu na machali wanapika kama mama zetu. For the first time roles zinakaa ni kaa zinageuzwa. Ukiangalia wase wanapika sana hadi on socials. Sawa, mademu wana keep up juu of course it is in their DNA. But wase wana get your attention ni machali.
Hype, eh.
Why?
Mbavu.
I don't see people, sioni mse ana get attention juu
Mbavu.
Ule ugali man, roaming chef, done, done.
Unasikianga tu coriander, rrr, done. Carrot, rrr, done.
Like hawa wase wote, the culture of men building has been taken off kabisa, because I don't see why we wouldn't see Ombachi coaching young kids, young kids for rugby.
Ndio.
It ingemake more sense to me than being a chef. You're an Olympian.
Lakini gari inatoa do. That's the question.
It depends on how you do it, walai. Uni msee, hata tuseme na hiyo roaming chef yake angedu bado, yes, sawa, yes, inakuingizia, but ifanye part of a brand that supports rugby. Unaona, be part of what helped you become. So ameachana na rugby kabisa saa hii. Mi sijaisikia kenye anadu na rugby, by the way. Mi nasikia anatoa akipika. Unaona? Nasemi na ubaya, nasema tu from rugby ndio ilimweka kwa scene.
Unasikianga tu down.
Mimi nasema tu done, done tena wameuma hapo back big chunks hapo. Na unaionea kwa screen, ungetaka sana uume na huko hapo. Unaona? Lakini ingemmakia sense kuona anaanza kupeleka watoi under 10 kama pale ya RFUA grounds. Kuna kuga na sessions za saa tu. Kila saa tu watoi hupatana hapo. Kuna kuwa na training mid morning, after kuna kuwaga na game za watoi. Na inakuwaga ni a beautiful Saturday. Anakuja anapikia watoi wote. Inaketariwa hadi hivyo brand itataka kujiassociate na wewe kuweza kuwa na hiyo yenyewe.
Jiuza.
Wewe kujiuza unashikilia watoi bado uko on the rugby side.
Nasikia hapo fresh fry.
Exactly.
Bam.
Yeah. So it's not about the money.
Big handshake.
It's never been about the money. Meja alisema ukifanya kitu juu ya do then unakosea. Pesa inafaa ikufuate juu unapenda hii kitu.
Ikufuate, money always follows.
Meja ameimba mpaka sahii Captain Morgan imekuja kwa meza. Sasa kunywa hii kitu baba, tumbler umeshikilia sana saa hii, fanya hivi. Yote ka tumbler inaija kwa tu kaunti. Unaona? Lakini hajaacha usanii, hakwenda kulewa sasa ati alewe juu anapenda tumbler, akaacha usanii. So tusemi mtu asipike, but fanya hiyo kitu yenye ilikuweka kwa scene. Na kama kupika ndio ilikuweka kwa scene, basi pika kabisa. Lakini for umse wa Dan, huyo nani roaming chef, I don't see how he's supporting rugby. I totally don't. Ni kama Mariga aanze kupika ama nani Wanyama aanze kupika. Kwa sababu amefika naye kupika kuliko yeye kukua na hiyo academy wanajenga huko Kakamega ni wapi Vihiga. Kenya anajenga hiyo Vihiga ni more important than Kiroma kwangu. Juu ita build future stars, tutaweza kuwa na team hapo mbele ya Kenya yenye product imetoka ni kwake.
Lakini hiyo ndio sasa iko na do.
Ha? Nini?
Sasa ashaona hapo ndo nitatoa do.
Haina shida.
Hiyo story ya nini ataangalia baadaye.
Hatusemi
It's not all about the money.
when. It's when, until when rugby ya Kenya iko in the downfall. Like literally hata ni players wameiamsha. Tulikuwa tumetoka HSB Sevens ndio tumerudi. Tulikuwa like kare, tulikuwa ile championship ya HSB Sevens. Sasa ndio tumerudi. Uni msee sahi anafaa kuwa na champion for Kenyan rugby on a very heavy note. Hatukatai apike, but rugby makes more sense. Na anybody who is in a field that has brought them to the light should remember the field that brought them to the light. Hiyo field ni more important kwako kuliko kenye unafanya saa hii. Juu ukiweza rudisha hiyo shukran kwa hiyo field, itajenga not only you but wale watafuatilia footsteps zako. So usiachilie kitu just because ati uko na pesa. Ha. Haitai make sense. Juu do you come na inaisha. Unaweza kuwa na the richest man. Kulikuwa na mtu aliyeitwa, sijui kama ni Jenga Karo, I'm sorry if I'm wrong, but there was this billionaire alikuwa worth 44 billion. But the moment he died hivi, hiyo 44 billion sahii haiwezi accountiwa. He was worth 44 billion Kenyan shillings. So it's not about the money.
Assets zilikunywa maji.
Yes, the money is important. Kuwa na hiyo do, yes, ni amazing. But kenye unafanya na hiyo do pia ni muhimu sana. Ni vile tu niko naniambia, uelewi kwa nini mtoto wa president anaweza jihusisha na matatu. Pia mimi sielewi kabisa.
Aya, mtaki Georgia kae hapo na mangani.
Ah, hiyo ni yake. Mi hakuna mtu anamwambia sifanye. Mi siwezi muadvise.
Big Big George.
Au unaweza advise mtu kaa huyo? Mi siwezi muadvise.
Nice, unamuita kando kiasi cha.
Unamuita kando saa ngapi?
Ima sana kama.
Hiyo ni the first family.
Namuuliza nani ile kichwa yako yani
Kukakuwa na kile zile unasikiaga kuna bunkers mahali viongozi watawekwa. Dunia inafaa imalize juu sasa wamefia tunasikia tu leo acha tukamalize tuanze upya. Hawa si ndio wanaweza okolewa hii Kenya hii peke yao.
first family.
So unaweza advise mtu kaa wewe kweli? Siwezi muadvise. Lakini pia mi siwezi elewa kwa nini. Mimi baba yangu amekalia kiti. The most prestigious seat of this country. Niamke asubuhi nimwambie mimi kwanza unajua ni aje. Kwanza nikuwekelea kitu.
Tumekunywa maji baba. Tumekunywa hadi mzee wangu anaweza nishangaa probably. Juu kuna vitu mingi sana unaweza fanya. Vitu mingi sana zenye, lakini sasa hakuna haja mi niko nakwambia hivi, hata labda ni his way of introducing himself into the game. People have ways of introducing themselves. So probably alikuwa anajiintroduce number 3. Wacha tuone sasa by 3 KFC ama ni Migori FC.
Migori. Migori FC. Na sasa hivi vile iko na scandals, sijui kama wataqualify kuingia FKF.
Ni Premier League wanafaa Premier League.
Wanafaa kuingia Premier League, so cha tuone.
Yeah. But 3 KFC imequalify. Kuna timu zenye zina do well in Kenyan Premier League, hujaifuatilia Kenyan Premier League wewe. Si ndio? Unajua nani champions wa FA Cup hii season?
Na watu wako World Cup.
Ya Kenya. Haujui?
Tuko World Cup.
Haujui. Kwa World Cup basi.
It's called Kenyan football.
Haya. So in the end of the day we are trying to just, mi siwezi try ku criticize Kenya na do matatu inaweza kuwa ni njia ya kuingia kwa game. Kenya atafanya na Migori probably atakuwa very helpful na sports.
At least ina sound kama
Achana, I'm really waiting on him.
Yes, ndio nasema
Namngojea kuona Migori FC.
hatuwezi jua ni nini watafanya na hiyo sporting industry. Juu sahii ni kama wameilalia, tuna vile kama vile wameongea ongea huko nje. Wana invest na sports sana. Ukiangalia mzae anaharakisha story ya sports sana. Na steady zinaamshwa ni nini. So nataka kuona vile ataifikiria. Tutaharakisha mtu. Kiongozi ashaamua kumess up ama kufanya vile atafanya. So hatuwezi akaharakisha zaidi ya hapo.
Hiyo script ni yake.
Tunangoja tu 2027 tuamue kama ni yeye ataendelea ama tutaamua ni mwingi.
Tuone rada.
La asema mliamua ni kura ndio itamtoa.
Kwani kuna kitu ingine sasa?
Nani anaenda maandamano?
Mtu anaitwa peke yake na G7 summit muandamane. Ule msee atamwaga manjegea mtaiamini. For the first time in Kenya's history kumekuwa na the highest number of recruits ya police. Sawa.
So he's ready.
It's not good to just do things because no.
Not knowing. Just because.
Sahii mnatembea hivi tao, chances are mkitembea hivi watu mtatembea nao ni NIS karibu tano kwa street moja.
Hata ni wote. Akona first hand information.
So hakuna haja ya kushinda hata tukibishana na huyu msee. The best thing will be kuiangalia tu from a perspective of governments come and go. Naona the best part about this, hii katiba Kibaki alicome up nayo ni gani? Ni hakuna mtu anakaa hapo more than 10 years. Hata ufanye nini. Juu kutaka kubadilisha katiba sasa hapo kwanza kwa presidency kukaa more than 5 years. Kuna kitu inaitwa referendum.
Mwanamali kwanza.
Nakwambia hiyo ndio the one of the most expensive things kufanya kama nchi. Juu ni kugeuza katiba. Sawa. Tumefanya referendum twice if I'm not wrong. Yes, twice. Ndio Kibaki apitishe the new constitution, na ya kwanza ilikuwa 205 206. Yes na no, chungwa na ndizi. Unaona? So it's expensive to handle referendums and it's too political. So sahi tuamue tu, tuliamua ni counties, tuliamua national government na counties zinafaa zisaidiane kujenga nchi. Umejenga nchi vile inafaa? Hapana. Si ufanye hivi, si uende home. Siko best, si ulikalia hiyo kiti. Si kitu muhimu ilikuwa ulikalia hiyo kiti. Kenye ulifanya si tu haituhusu juu ushafanya, ushatuwestia 5 years, 10 years. Sasa hatuwezi recover 10 years. Hata tukirecover mali yako, nitakuwa nishazeeka.
Siwezi fanya kitu kwa.
So ni tujenge nchi, tu move to forward. Mi si ati na support anybody, mi nangoja kuona vile hii siasa itachezwa.
Sasa unaona nani ataingia?
Mambo ni mingi.
Come in with an open mind.
Mambo ni mingi.
Don't take it too hard.
Siasa tena mtu asiweke kwa roho.
Tutadedi ka wote manze.
Mtu asiweke siasa kwa roho. Hakuna kitu mbaya kama kuweka kwa roho kama siasa. Juu siasa ni kama upepo. Leo imeshika, imepiga deadly, kesho hakuna. Unaona? So kila siku kuna kitu muhimu ni maendeleo. Kwa siasa kila time ukinini ulizia maendeleo. Kama hakuna maendeleo, kama ni siasa tu inaendelea, hakuna kitu inafanyika. Anyway, mi na support Portugal wainue kitu. In the end of the day, Roro needs that World Cup.
Si.
Eh? Ndio hiyo story ya GOAT iishe, tuanze chapter mpya. Hey, tumeongelelea hii GOAT story for long. 20 years, bro.
Wewe nawe tukula mbichwa.
20 years talking about the same two people in one spot.
Wewe umeona vile Messi anakunja vitu
Hako kajamaa kameishi kuzikunja.
na vile kamezitunya.
Lakini si unaona yeye ametrain 4 years huko huko Miami.
Wasema huko
CR7 ametrain 4 years Saudi.
huko siku train huko amekuwa akipigania ligi. Eh! Huwezi compare Saudi League na MLS. Huwezi. Quality of players, hata ukiangalia hata US wana put in the work juu squad yao kubwa haichezi MLS World Cup. Si ati wako proficient hivyo juu ati ma players wao wanajituma sana pale MLS. Kuna ni Pulisic, watu wako huko Juventus, AC Milan, sijui like maclub ziko huko Europe ndio wameshikana wanacheza na alafu bado manager ni South America.
Kichiti.
Eh, he's Argentinian. So hakuna kitu yao hapo. Yes, players ni wao, but Balogun hii mbogi yote inacheza huko nje.
Kwani rules za World Cup ni? Sinafaa kila mtu akuwe ndio hiyo team. Mbona kocha analeta?
Not haina shida tu, Chelsea ni German na kwa England.
Ndio nashangaa mbona kunaendanga hivyo. What really happened?
Players ndio wanafaa kwa team.
Not the coach.
Coach haina issue. Whoever manages the team haina pressure.
Ah, inafaa wanabadilisha hizo rules.
Ah, kwa nini? Na kama hamna qualified coaches world class.
Si ndio mnafaa kama nchi mna pressure, yeah?
But countries are changing. But countries are ina depend tu ina depend sasa England watapea nani?
Mna pressure nchi, mnapea the best.
Eddie Howe. Hiyo ndo the best sahi.
Ah, si analingwa kazi.
Wapi? Na walishinda na Southgate.
Tandike mboka. Ah, Southgate alishindwa mboka.
Ndio hiyo sasa. Unanielewa? Like bado mnaweza kuwa na macoach kwenyu lakini hakuna kazi.
Sasa nani
Kama Portugal, nani anaweza coach Portugal? Hawana coach au wenyewe Amorim.
back three hapo.
Unaona?
Wewe.
Hawatasikiza, watampiga.
Back three.
Watampiga.
Hakuna unataka na Mourinho, Mourinho is at Spain ama yeah.
Mourinho by the Portuguese. Probably hataki hiyo mboka.
Mourinho ndiye anafaa kuwa.
Unajua, alafu unajua shida ya national team. Una hizi match una coachingi utapata kwa season umehave kungoja hizo ma qualifiers, ma friendly ndio uone hii mbogi yako. Unaona? So it's not as interesting. Like kitu inafanyaga tu iko interesting ni hiyo period ya hiyo tournament. So kama AFCON, Euros, Asian Cup, Copa America ama World Cup. No. So kama hizo ndio zinachezwa sawa. But kama si hizo, hauonekani in the light sana. Ndio maana Ancelotti anaenda kuretire na national team, kwanza na national team.
Atakuwa tuna
Sasa ni kutulia tu huko anangoja.
nangoja 4 years.
Anangoja 4 years ama Copa America next time wakicheza.
Atandike Brazil.
Ah, tere. So
Na Raphinha vile aliumia manze.
aliumia sana.
Raphinha is injured.
Sana.
Nakaa for a while. Hadi Barcelona wameanza consider Marcus Rashford.
So ashachukua Gordon.
Na Gordon hawezi mboka.
Rashford anakuja home.
Aswa akuje nyumbani, si ndio? Kuja nge.
Shaki.
Au tena yo United amdai Rashford. Marcus kijana wa academy. Yaani kama kusema hamtaki Kobe.
Kobe haja behave kama Marcus bado. Ndio maana
Marcus kitu ilikuharibu ni mshahara. Mimi Marcus angeipitishiwa kaso. Haki ya nani? Kangat baba.
Hata Ivan Toney hapatangi hizo, atakwambia hivyo.
Eh? Eh, bara Premier League alikuwa nakula ka 70 sijui ka 80 ka 90 ka so ikienda sana. Huko Arabuni ndio wamemfikishia bei mzuri. Ivan Toney.
alikuwa anakula ka 8.
Ka 80 hapo kitu yani.
Ivan Toney.
Eh.
Ah.
Ai.
Kwani Rashford alikuwa anapewa ngapi United?
Rashford anapewa ka 3 chwani.
Na si Ivan Toney basi alikuwa anapewa tuchua.
Na nani?
So yeah.
Brentford. Hapo watoe wapi tuchwani si club itakufa.
Nataka kusema hizi fikisha watu chuani.
Na Brentford. Kama Arsenal Odegaard hajafikishiwa Ruabe.
Big big Arsenal.
Kwani highest paid za hii United ni nani?
Si ni Bruno.
Ngapi?
Nikidhani kaso tatu ama hapana hata bado ni Rashford.
Kama anarudi.
Ni Casemiro ndiye alikuwaga hapo anashikilia hiyo time.
Kasoine kwanza. Baba. Wewe.
Na Maguire.
Maguire hapo sasa. Maguire hata alikubali kupunguzia hiyo kitu na sema na yeye wanchoni na mtoto. Unajua ni English. Hiyo wanchoni inaingia yote. Kula walilaguzwa na tax hata.
Bruno yake inachinjwa.
Lakini you can imagine ya Rashford ni 3 na si taxed baba. Si ni English. Sancho.
Ah, lakini si lazima alipe tax atakuwa ni country ya.
But alipi kama wa player wengine wa foreign countries.
Unajua hapo kama
Foreign ni half.
nusu. Tunalipa 120 weekly unalala na 70 by.
75.
Na akina Cunha sasa.
Akina Cunha si mawanchwani maruabe hapo nikidhani. Hata sidhani wamefikisha hata ruabe. Sasa hivi kina Kama United ni kutoka 70 hadi 120. Nataka hivyo. Hadi Odegaard sidhani amefika, hadi Saka. Saka hadi one bao sidhani anakula wakiona.
Ah, lakini kaliongezewa. Kalikuwa kanaleta mdomo, kakaongezewa. Kuna time hapa kanasumbua sumbua.
Odegaard amefikishiwa ngati, maon bao 130. Arsenal inaga kitu. Hata leo Kereza alikuja kutia, wewe hapa labda ite. Takununua pesa mingi lakini mshahara ni ile kidogo.
Lakini Toney Saudi ndio na so 4.
Nani?
Toney.
Unaona huko ni Saudi.
Na ni euros ama so 4.
Eh.
400 400,000 dollars.
Ai, no, alipwa mita 4 kwa mwezi.
Aone naye anafaa.
Ha!
Ule ni brand.
Ya.
Ule ni brand huyo.
Mwezi.
Usaingiza do. Unajua accumulatively do yake inaingia juu ya Saudi. Inaingia mita 4. Karibu mita 4. Unachiki mahali msa ame do. Msa ni billionaire by the way, like in terms of wealth.
Na Saka hapa ni kaso tatu.
Nakwambia, hebu angalia Toney akiwa Brentford. Mtu chwani na.
Walai.
Ah, fika so 2 mimi nakwambia.
Hakuna.
Si ucheki. Si ndio mneti. Hata Maguire niliachanga kikiwa sijui amekaribia so 3.
Maguire akiwa captain alikuwa anachezeshewa.
Ah, alikuwa anakula kachwani.
Sikia.
Ivan Toney and 15 euros.
Kuna Brentford itoe Ruabe. Unajua kumaanisha wata ku avoid kubuy players juu ya mshahara ya Toney. Si hawana, si club kubwa, hawana trophies, hawana nini. Pesa ya ligi ni inawabakisha ligi. Watoe wapi pesa wakilipa Toney tuchwani? Hapo Damsgaard amekaza.
Ni insane.
Na yeye alafu Mbeumo anamwangalia, mbona ulipo tuchwani?
Wisa, Wisa.
Isa. Unaona ingeweza, haiwezi. Hizo club ndo hata sasa Arsenal ndio wameanza kulipa watu vizuri.
Wako analipa.
Arsenal alikuwa na Ozil alikuwa analipwa chwani sijui 180. Sasa kina Rooney unakula kiso tatu kiruabe kitu chwani. Na kule hivi mshahara wa Kiara ni keje. Arsenal hata labda sasa ndio wameanza maziwa imeanza kurudi. Unajua wako na pesa juu ya stadium. Wako wamemaliza kulipa stadium yao.
Uwanja mzee kana ni amekula kula.
Right?
Mzee kama Milner.
Mimi namechambua chambua lakini unapata ni hizo ma 80, ma 70, ma so. Vya kuzunguka zunguka sana. Toka kandarasi si kubwa. Si kama ya Rashford. Unajua Rashford anakataa kumsign Barcelona juu ya mshahara man. Mshahara ni mzito. Na mtu haeki bao 50 kwa season man.
Rashford anakula 230.
Rashford.
230.
Alipunguziwa basi.
Ati Amad anakula 120.
Nasikia.
Sesko 160.
Hivyo, hivyo.
Sesko 160.
Hivyo. Hawafai kula sana.
Martinez.
Bruno 300. Casemiro 320. Yaani kamzee kama na
Hizo miaka 4 amekula mzuri, lakini unajua ilikuwa inakatwa yote.
wana kijiko. Mazraoui anakula 135, Martinez anakula 120. De Ligt 195 na mainjury back. Anko 190. Dogu, Dogu 40.
Venye na ball.
Bana, so kandarasi yako
Ati Euro anakula 115 man.
nan eh.
Euro. €115 na uko 20 years. Yeah, mambo ni different.
Bana.
Onyiso anakula 57.
Onyiso.
Lammens anakula 60. Tommy Heaton yani amekuwa akikula 45 for the longest. Mpaka saa yako 40. Every week inaingianga tu.
Tusemeaje situkilie episode hapo.
Bwana.
Hizo mishahara za ama players wanakula hivyo weekly. Sisi hata mshahara hatujui tutaipata lini.
It was interesting to know. Hivyo hivyo.
Maplayer wanakula mzuri. Hata sisi maplayer wetu, maplayer wetu ni Huh?
Sisikie umetaja Maichi.
Ah, acha nikuchekie. Ah, maino kuna 25.
Ah, wacha kuna pesa.
Maplayer wetu kuna kitu wanapata. Maplayer wetu wanapata unga.